Ukienda na pawe pa pia na wewe kuna kitu inaitwa strongholds. Na ndizo sababu unaonaga wengine mkianza duka, hoteli, haswa duka. Duka watu wakistock ndani, kuna wiki mbili duka inaendaka vizuri sana. Na mtu anaanza kusema, hey, nimeona Mungu. Na anapiga simu hadi kwao. Hey, nimeweka duka tu na wiki mbili nimemuona Mungu. Pakiwa pageni duka ama duka geni mahali, wiki mbili huwa inaenda vizuri sana, hata hoteli ama nini kitu kama hiyo ama biashara kama hizo. Lakini kuna mahali itafika wenye pale strongholds wa pale waanze kuchuna chuna wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo hata wengi wanakujiaga huduma, wanakuja kuuliza Mungu, kwa nini nilianza kazi after 2 weeks ilikuwa jema wiki mbili, lakini after hapo ikaanza kuharibika. Ni sababu nchi yote umepelekwa na Mungu ndio ukaimiliki. Unapowasili pale ni kama nyinyi mko na ploti, wale ambao wako na ploti za kukomboa, wamekodisha watu, wamejenga zimeisha na wanakodisha watu. Mimi wengi ambao nimeikuwa nao katika hili shina, hata nje ya kanisa, mtu amejenga ploti na imeisha, kuna watu wako ndani, lakini resort za mwenye ploti unaposisikia venye anapelekanaga na wakaaji wa ploti, venye anapokeaga mshahara pale ama renti pale, unasikia kuna question mark somewhere, because ploti alijenga na ikaisha, na ni kweli Mungu alimpeleka pale ndipo amiliki na aweze kupitia pale kuendelea sana. Lakini unakuta badala ya kuendelea, badala ya furaha ni huzuni. Why? Strongholds hajaidiru nazo. Bwana asifiwe. Hajaidiru na maroho ya pale yenye alikuta pale. Unajua unaweza enda pale, okay, unaweza enda ununue mahali na ukichunguza chunguza kulikuwa kumemea kimuti na ni kweli kulijinyongea mtu, lakini ulikuta kama mti imekatwa. Kuna mahali unaweza enda ununue lakini ukute kiabua na watu ukahaba ilikuwa inafanyiwa pale ukahaba. Yaani washerati wakitoka na huko walikuwa na rana hapo sana. Na ukienda kweli hapo unakuta mambo inakuonyesha hapa kulikuwa na usherati. So ukiwasili mahali pageni na wewe popote pale lazima ushughulikie area ile kwanza. Haleluya. Ndio uweze kumiliki siku zote za maisha ya. Haleluya. Hapa kuna watu wanahamaka kwa maploti kuhama. Ako hii, ako ile, ako ile. Kokote akienda anasemaga, "Ii kule. Ii kule." Nilikuwa na nyoko usiku. Kule. Mwenye kule ako hivi. Kule, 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 kule. Sasa anakaa kihamahama. Na hakuna dunia hii mahali utaenda ukose hizo vitu. Hata ukikuta duka imefungwa na uone mwenye alikuwa ameweka hiyo duka bado anasurura mji huo na munaona hapa na pale akienda vibarua hapa na pale. Hayuko Amerika ama Germany ama Hoya, ako area hiyo lakini amefunga duka. Na ni kweli imefungwa na unaona hata jina ameandika ndio unaivuta. Alafu wewe uende kuweka duka pale ati umeokoka na unasema through Jesus it is possible, mimi nitaweza. Haha jina ole arare biruriko. Sasa mapepo iongelesha hivyo unafikiria sio zote utaongelesha hivyo. Unafaa ujiulize kwa nini mama huyu ama hii familia ikafunga hii duka na iko huku ikizuru, wako huku tu wakitembea tembea. Wewe ukienda pale ukose kujiuliza hiyo swali, hiyo roho hata wewe itamaliza wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kunatajwa milima na vilima? Kwani kunatajwa hiyo majani mabichi? Ni sababu dunia hii kama hii Mwihoko tuseme, si kuna wakati boma moja ilikuwa hapa, ingine mbali. Evangelist Boy, you remember those days, eh? Nilikuwa nasikia watu wa Kizito, kuna wakati hii Kizito iko hapa. Kuna wakati ukisimama Kizito uone Githurai. Ama usimame Mwihoko uone mbali sana hivyo, sababu hakuna boma inakuzuia. Kulikuwa kichaka. Na wakati kuna kichaka, kuna wengine katika hizo vichaka hufanyia tabia mbaya.